Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo ni siku nyingine pia ambayo kwayo tunatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, ikiwa ni uchache kabisa wa shukurani, lakini kubwa ya shukurani ni vitendo ambavyo tumefundishwa kwavyo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna swali ambalo hili limeulizwa na watu karibia watano. Hawa watu asili yao ni watu tofauti tofauti. Mmoja ameajiriwa, yeye ni mfanyakazi wa serikali. Hapa ndipo nilipogundua kwamba hata katika hawa waajiriwa katika hizi taasisi za kiserikali kuna fitina, kuna mambo ya ajabu, kuna watu wanaziwiana wengine wasipande kutoka vyeo walivyonavyo kufikia pale ambapo walipostahili kufika. Lakini pia vile vile kilichonifanya mpaka nilete hadhara hii leo hapa, hadhara tukufu kabisa ambayo muasisi wake ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wafanyabiashara watatu ambao wamekuwa wakikumbana na mambo haya, hasa wale ambao wanakuwa wanafanya mambo au biashara zenye kufanana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dhiki, tabu, tafarani imekuwa ni kubwa, fitna imekuwa ni kubwa. Lakini wa mwisho ni mtu ambaye yupo katika familia anataka kuhamishwa kwa namna yoyote iwezekanavyo, lakini tu sababu ni kipawa na nguvu na kipaji na riziki ambayo hasa inaingia kupitia yeye. Ikhwani, hatuna muda mrefu wa kueleza hawa watu wanapitia mambo gani, lakini klipu inayofuata insha Allah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, nitaelezea historia niliyopewa na wao wametoa idhini tuweze kukufikishieni ninyi ili mchukue tahadhari. Khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Lakini hawa watu wote alhamdulillah, namshukuru Allah, tumekaa nao chini na tumefanya utaratibu ambao leo nitauweka kwako au tutauweka kwako, kwa wewe ambaye umedhikika, una tabu, una tafrani mfano wa hizi hapa, ufanye nini kujinusuru? Nusura kubwa ni kumwomba Allah tabaraka wa taala lile analolihitaji adui yako limrejee mwenyewe. Ina maana ni kumuhamisha, ni kumshusha, ni kumuondoa pale ambapo yeye hataki wewe ufike, naye aondoke. Nafikiri ndo suluhu itakuwa ni kubwa hiyo.
Sahih.
Lakini pia leo nimekuletea shekhe mkubwa, mwalimu wetu huyu anaitwa Sheikh Yusuf Ibn Diwan Al-Ghazali. Ni shekhe ambaye watu wengi wanamfahamu, ni maarufu sana, lakini pia vile vile watu wengi wanafaidika kupitia yeye. Lakini mara nyingi utakapomuona live yupo yeye, basi na mimi mdogo wake mpendwa lazima nitakuwepo, Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Hata katika ardhi ya Kenya, Mungu akipenda, kesho tutakuwa huko, tutakuwa pamoja na sehemu nyingi. Kwa jiandaeni na mjiandae vizuri, kwa sababu yajayo ni mazuri sana na yanafurahisha. Sasa nataka Sheikh Yusuf Diwani akupeni faida. Leo nataka mpate radha tofauti. Siku zote mkipata radha moja kidogo inakuwa ni mtihani. Sasa radha zinatakiwa zipate tofauti tofauti. Sheikh Yusuf wa Diwani, fundi huyu, mwamba huyu, nataka umsikilize namna ambavyo taratibu zinaweza zikafanyika kumuondosha adui yako, na sio kuchukua siku, mwingine anakuambia siku 7, siku 8, yani ni kupiga na tukio linakuja.
Yalla.
Mithali tu kuna vitu huo unavijua vya huyo adui yako unataka kumuondosha.
Sahih.
Lakini pia wanaokufanyia dua hiyo wawe mafundi kama tulivyo sisi tunasema, kwa sababu tuna uhakika na jambo lenyewe inshallah. Namba za simu zinapita hapo 771, hiyo ni ya WhatsApp, lakini 220 hiyo ni ya Imo. Lakini kwa wale waliko Tanzania wanaweza wakatupigia, lakini pia tutaweka namba ambayo hiyo utapiga moja kwa moja kwa wakazi wa Kenya inshallah kuanzia kesho. Ndugu zangu Waislamu, haya dua huwezi ukakaa tu. Sheikh Yusuf Diwani, kuna watu wanakaa tu hala mnashilala kaswadilaka wabana nikauzilaka lazi yanga tusome 300 360, anategemea kwamba yule mtu atafanyaje, atahama.
Naam. Naam. Naam.
Hebu leo chukua faida kwa Sheikh Yusuf Ibn Diwan Al-Ghazali, mwamba huyu. Hebu sikiliza, alafu baadaye inshallah nitakuwa nayaweka yale ambayo natamani wewe kuyajua, nitakuwa namuuliza katikati ya mada. Karibu Sheikh wangu.
Naam. Shukran sana al-akhi Sheikh Saleh Makarama.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Kwanza mimi nipende kuwaeleza watazamaji wetu kwamba tupo na kijana machachari sana huyu katika fani hii, ni mtu adhimu sana.
Naam. Mashallah. Mashallah. Naam.
Yani jinsi unavyomwona na matukio makubwa makubwa ambayo anayoyafanya, Wallahi Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi yeye pamoja nasi kwa ujumla, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin inshallah. Allahumma amin.
Ni kweli kabisa kumekuwa na watu wakisoma sana dua, lakini kuna vitu fulani ambavyo sisi tunaita target ya dua yenyewe, na hata ukitazama katika duru za kimaarifa utabaini hata katika masuala haya ya kidunia, yani mathalan kuna jeshi linashambulia jeshi lingine, lazima kuwe na target, wanapiga wapi ili waweze kudhohofu nguvu za adui, ili wao yao yaweze kufanikiwa.
Naam. Ya dua. Naam. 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 Ndio. Lingine. Naam. Naam. Yaweze kuenda. Naam.
Moja katika vitu vya msingi ambavyo huwa vinafanyika ni kuna zile rada ambazo kazi yake zinakuwa zinasoma target za adui zimekaa mahala gani, ili ziweze kupiga pale katika zile target na kumdhoofu adui au kummaliza kabisa ikiwezekana katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam. Mahala gani? Naam. Masha.
Na hivi hivi ndivyo ilivyo katika mifumo ya dua, katika taratibu zake zipo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Mathalan, kuna huyu ndugu yetu ambaye yeye yupo kazini, lakini amekutana na mitihani mingi sana, fitna za hapa na pale zikampelekea akawa kazi yake anaiona chungu, kazi yake anaiona inaingia sasa mchanga, kwa ajili ya mtu tu ambaye yupo pale, ndio chanzo cha yeye huyu ndugu yetu kupata dhiki.
Naam. Mingi. Naam. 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 Naam.
Huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, al-akhi Sheikh Saleh Makarama, we unajua, nafikiri hii tunafanya ni lazimul faida, watu wa balagha wanaita hivyo.
Naam. Naam.
Tunaposema lazimul faida, maanake ni kukupa faida wewe, kwa sababu huyu ambaye ninayemuelezea a'lam, anajua. Kwa hiyo kwa kuwa anajua, hii inakuwa ni lazimul faida, maana kuna faidatul khabar na kuna lazimul faida.
Naam. Naam. Faida.
Kibalagha wanasema hivyo. Faidatul khabar ni ile habari inayotoa faida, alafu kuna lazimul faida ambayo wewe unayesema unaijua ile habari, unataka kwa ajili yako na wengine wapate kujua katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Faida. Pate faida. Naam.
Sasa huyu ndugu yetu, jambo la kwanza la msingi ambalo inatakiwa watu wazingatie kazi yake, ili target ipige vizuri pale kwa adui, lazima patikane athari ya adui.
Naam. Naam. Naam.
Na tunaposema athari, sio lazima kipatikane kinachotokana na yeye katika mwili wake. Athari maana yake ni yale maneno yake anayokuenezea wewe katika ubaya, ili uonekane wewe ni mtu mbaya.
Naam.
Likithibiti hilo, kwa maana anafanya matukio ya namna hiyo, hiyo ni athari inayotosha ya sisi kumuondoa pale katika maeneo ya kazi, basi ili mradi huyu ndugu yetu abaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kwamba kwa faida ya watazamaji wetu kwamba ni lazima sisi ambao tunakwenda kufanya dua hiyo tupate kauli.
Yalla, sahih. Sahih. Naam.
Je, kwa mfano kauli haijapatikana lakini pia anazo vitendo.
Sahih. Vitendo sahih vinatosha kabisa kuwa katika hali za namna hiyo, kwa maana vitendo vyake vikiashiri kwamba huyu ni adui, anachokifanya ni kitu kibaya kwa ndugu yetu, basi hii inatosha kuwa ni athari kwake, na tunaweza tukafanya jambo na Mwenyezi Mungu akatia taufiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mashaallah. Naam. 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 Naam.
Lakini kubwa zaidi katika yale majambo ambayo tunayoyasema katika hali ya namna hii, al-akh Sheikh Saleh Makarama, iko hivi ni kwamba jambo la kwanza kabisa kuna kitu kinachoitwa an-nahar.
Naam. Naam. Naam.
An-nahar maana yake ni kuchinja, lakini kichinjo ambacho kinakwenda sambamba na kisomo kilichokaa katika targeti maalum kwa ajili ya kumuondosha yule adui.
Naam. Naam. Naam.
Sio kusoma tu alam nashrah laka sadrak au bana tusome Yasini 41.
Alafu
Tunasoma Yasini 41 kwa targeti gani, kwa nani na mahala gani na kwa mazingira gani?
gani? Naam. Naam. Naam.
Lakini tunasoma Yasin 41 kwa utaratibu gani?
Naam.
Unaona, haya mambo pia lazima tuyazingatie katika hali za namna hiyo.
Naam.
Mathalan, huyu ndugu yetu ili mambo yake yaende sawa, lazima kupatikane an-nahar, kwa maana kichinjo maalum.
Naam. Naam.
Na vichinjo hivi vitakwenda sambamba idadi yao kutokana na ukubwa wa Tatizo la mtu au la uadui wa adui mwenyewe namna alivyo, ndipo pataweza kuandaliwa target iliyokuwa bora inayoweza kusambaratisha ule ubaya wake, ili wewe ubaki salama hapo kazini na mambo yako yaweze kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa kuna mambo mawili, kuna kupiga target ya adui aondoshwe, lakini kadhalika na target ya wewe upandishwe daraja, kwa maana kutoka hapo ulipo una haki ya kuwa katika cheo fulani, lakini miaka imekatika, miezi imekatika, masiku yamekatika, bado uko hapo hapo, anakuja mtu mwingine anapanda cheo, wewe unabaki pale pale.
Naam. Naam. Daraja. Naam.
Zipo taratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sheikh Khalifa Makarama anajua taratibu hizo kwa ufasaha mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana kuna usemi huwa tunasema hivi, siku zote mtu akitaka afaulu katika jambo lake lazima na yeye mwenyewe ajitoe katika kulifanya jambo katika ufanisi wa hali ya aina yake.
Naam. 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 Naam.
Unajua kuna baadhi ya watu wako hivi, jambo lake linahitaji gharama fulani mathalan, ila yeye anataka yani jambo limfate yeye anavotaka, sio yeye alifate jambo linavotaka.
Naam. Naam. Linavyotoka.
Hili ni tatizo.
Naam.
Waarabu wanasema hivi, annajahu yajurru najaha kama almalu yajurru almala.
Naam.
Anasema siku zote mafanikio huwa yanavutwa na mafanikio.
Kio.
Mathalan, unakuja unaambiwa na wewe kwa target zako inahitajika vichinjwa kadhaa, 7 au 12 au 16, kutokana na namna ya uzito wa jambo lako namna lilivyo.
Naam. Naam. Naam.
Kisha wewe ukasema naam, na mimi nitafanya. Annajahu yajurru najaha, wanasema yale yani mafanikio huwa yanavutwa kwa mafanikio, kama yajurru almalu almala, kama jinsi ambavyo mali namna ilivyo ndio inayovuta mali biidhnillah.
Naam.
Maana yake ni toa ili upate biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa target hizi zinapowekwa katika utaratibu wake, watu wakafanya dhibha, kichinjo. Kichinjo kinachinjwa kwa taratibu zake, majambo yake, namna yanavyokwenda, taazim zile zinavyofanyika pale, aksami zinazofanyika pale, ni muda mfupi tu unaona jambo limetiki.
Naam. Hapa kwenye taazimu na aksamu hapa ndo ninapasubiria kwa hamu kweli kweli.
Naam. Sahihi kabisa. Kwa sababu taazim zinapokuja ni lazima kwanza tujue huyu mtu azma yetu sisi kwake ni nini.
Naam. Naam.
Tunaitengeneza ile azma yani bil ahrufi almuqatta'a, yani harufi zinazokatwa katwa.
Naam. Naam.
Kwa mfano azma yetu tunasema alintiqalu min makani ila makani, hii ni taazim.
Naam. Naam.
Tunaazimia kumuhamisha kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Intiqal, tunavunja vunja haya maneno.
Naam.
Intiqal, tunavunja alifu, nuni, te, kafu, alifu, lam, tunapata neno intiqal.
Naam.
Tunakuwa tumeshavunja zile harufi.
Naam.
Baada ya kuzivunja hizi harufi, tunatafuta target yake. Sasa huyu mtu yuko wapi?
Naam.
Tunampigaje ili kuweza kumhamisha pale? Tunakuja katika harfu alifi, tunaipanga katika zile muratibil arbaa.
Ya Allah.
Maratibil arbaa ni zile mifumo ya ile hali ya aina nne: turab kwa maana udongo, maji, hewa na moto.
Naam. Naam.
Tukishapata zile anasiri zitatuambia bana, huyu jamaa mkitaka kumpiga mpigeni hapa katika maia, katika swala zima la maji.
Naam. Naam. Mashaallah. Naam.
Target zetu ni nini? Kama tunampiga kwa maji, kwa mujibu huo katika ile nahari zitakuwa ni vichinjwa vingapi?
Naam.
Tutapata target ambayo itatuambia vichinjwa ni kadha.
Naam.
Lakini je, kisomo kinachotakiwa tusome ili kiwe na taka na energy magnetic ambayo inaweza kumtoa pale alipo ni kisomo gani?
Naam. Yani, naam.
Itatuambia pale, kwa maana ni kisomo fulani. Je, kinatakiwa kisomwe siku gani? Itatuambia ni siku fulani.
Naam.
Masaa gani? Masaa fulani, katika daraja au nyuzi gani?
Naam. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaelezwa kwamba inayekuja pale utaratibu ni huu. Basi pakipigwa pale target inakuwa imekamilika, umemaliza mchezo mapema kabisa, mambo yanakwenda vizuri.
Naam. Wakati tunaendelea kupata maarifa, wewe mimi msikilizaji, ninapomsikiliza Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali najisikia radha na furaha kwa jinsi madini yanavyotoka. Sijui wewe unayotutazama, lakini tunakutangazieni wakazi wote wa Kenya, tutakuwa tuna siku mbili. Hii timu unavyoiona, insha Allah, Mungu akipenda, kesho kuanzia itakuwa ni tarehe 10 nafikiri, tutakuwa katika ardhi ya Kenya inshallah, na ni siku mbili tu. Kwa fursa, wakati, muda ndio huu ambao umekwisha kuupata.
Tutaweka namba hapo ya Kenya inshallah, ambao utakuwa ukipiga kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala utatupata. Hebu tuendelee kupata radha na faida kwa Sheikh Yusufu Ad-Diwani Al-Ghazali, mwalimu huyu na mwamba katika masala haya ya tiba. Karibu Sheikh, tuendelee.
Naam. Naam. Kwa hiyo huyu mtu sasa akishawekwa pale katika masala ya target, ndio tunakwenda katika kasam.
Naam. Naam.
Kwa maana jina lake ndo linalotengeneza kasam.
Qasamu. Naam.
Likishatengeneza ile kasam sasa, kasam ile ndo jina hilo hilo ndilo ambalo tutakayotuambia hii kasam inasomwaje kwa mtindo gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Gani? Utaala.
Kisha baada ya hapo tunafanya nini? Maana sio kusoma tu, kuna matendo ya kufanya wakati unasoma na kuna matendo ya kufanya baada ya kusoma.
Ndio. Ya kusoma.
Mwenyezi Mungu anasema waandalieni katika yale mnayoweza katika nguvu. Kwa maana usiende kuingia unapambana na adui wakati hujajua nguvu ya adui ipoje.
Ikoje? Naam.
Ndio maana tukapata vitu ambavyo vinavyoitwa al-qasam na vitu ambavyo vinavyoitwa nini?
Naam.
At-ta'zim.
Naam.
Hii ta'zim tukaona ni isqati ile azima yenyewe, makusudio yenyewe, ambapo yale makusudio ndio yatatupa nguvu ya adui imekaa wapi na sisi tunamteza nguvu katika maeneo gani.
Naam. Gani?
Kwa hiyo kama ikiwa ni turabia, itatuambia wana nguvu yake ipo katika turab, kwa hiyo sisi tunapiga kwenye nari hapa, tunamaliza kazi mapema.
Naam. Naam.
Au ipo katika naria, basi tunakuja tunapiga katika hawai hapa, tunamaliza kazi mapema.
Hawa.
Au ipo katika hawai, sisi tunakuja tunapiga pale katika mai, tunamaliza mchezo mapema kabisa katika hali za namna hiyo.
Mashallah. Naam.
Kwa hiyo visomo vinavyosomwa viende sambamba na target.
Naam. Naam.
Ndiyo maana ya maalumati aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Unajua hata yale majina matukufu ya Allah, Mwenyezi Mungu anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, na anayo Allah subhanahu wa ta'ala majina mazuri sana, muombeni kwayo.
Naam. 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 Naam.
Hebu angalia maneno, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, alafu muombeni kwayo hayo majina mazuri. Haya, wallahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum.
Qayyum.
Unaona kazi, ana majina mazuri.
Ndio.
Je, ni hivi tu ndio inatakiwa tufanye? Hivi tu ndio inavyotakiwa tufanye?
Ya Jabaru, ya Jabaru.
La, hapana. Ukisikia Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uhu biha, muombeni kwa majina hayo.
Biha.
Alwahabu ni jina la Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Hebu tafsiri hilo jina utakuta ni mtoa bure.
Naam.
Swala la msingi, kuna mtu yeye ameshika, lakini hiyo mali ambayo alioishika ni ya kwako au wewe unaihitaji yeye akupatie.
Naam.
Alwahabu ni jina la Mwenyezi Mungu. Ni kusema tu ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, sio kweli.
Naam.
Lillahi asmaul husna fad'uhu biha. Miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Al-Alim, ni mjuzi.
Naam. Juzi.
Ikiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, inna Allaha yuhibbul ulamaa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda wajuzi pia.
Naam.
Kwa maana hiyo sasa, haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake sio kusoma tu ya Jabaru, ya Samiu, ya Alim, ya sio maksudi yake katika hali za namna hiyo.
Naam.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu yeye ni alimu, yuhibbul ulama, maana yake anapenda wanaofanya mambo kwa mujibu wa ilmu itakayowafikisha katika malengo husika biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nimewahi kusema siku moja, kuna mtu yani unapotaka kumuhamisha mtu mathalan katika nyumba yake, mtu ni hatari sana katika taaluma ambayo inatuhitaji tujue, tufanye tunachokijua.
Naam. Kijua.
Huyu ndio mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Sasa nini kifanyike? Unaweza ukatafuta pembe la paa.
Naam.
Paa ni mnyama yule anafanana na swala, ni mkubwa wake na swala kidogo, anaitwa paa.
Ndio. Naam. Naam.
Sasa ile pembe ya paa ile ukija ukiichoma nyumbani, katika nyumba ya mtu yoyote, basi hapo ijtama alaihi alhitan, yani alhayawanat wathaabin, hapo watakusanyika wanyama wa kila namna, majoka, makenge, mijusi tena yatakuwa yanakuja kwa yani makundi kwa makundi katika nyumba hiyo.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu tu wewe umepata maalumati ya kujua pembe la paa, yani unapochomwa ule moshi wake unapotoka una magnetic, unavuta vijidudu vya namna hizo. Kwa vikija vile vijidudu katika nyumba fulani, akawa anaona nyoka 15, 20, 30, kenge nini wanakuja pale, lazima aone kwamba hii nyumba haifai.
Haifai.
Atakimbia tu tauan wa karaha.
Naam. Naam.
Sasa wewe kwa kuwa una maalumati haya unajua kilichofanyika pale nini? Ni pembe tu la paa.
Ni pembe tu.
Kwa hiyo unachokifanya unakwenda pale unasafisha pale mahala, habari imekwisha, kaisha hama huyo, habari imekwisha, maisha yanaendelea biidhnillah. Na ndio maana wakati mwingine unaambiwa kwamba ukiambiwa kuna vifaa vinahitajika katika sala zima la dua, basi cha msingi ni wewe tekeleza tu yale yanayohitajika ili kazi ifanyike kwa ufanisi wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yanahitajika.
Mambo ni makubwa, Sheikh Khalifa Makarama anayajua haya na mengine mengi kabisa.
Mashaallah.
Kwa hiyo tumkimbilie sana, kwa sababu neema zipo biidhnillah. Watu wanajua na matendo wakifanya matokeo yanapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni kukamilisha kile ambacho kinachohitajika biidhnillahil karim.
Inshallah, mashallah. Leo tumepata elimu kubwa kutoka kwa Sheikh Yusuf Ad-Diwan Al-Ghazali. Hii ni sehemu ya kwanza na mimi nina hamu sana tuzidi kupata faida. Hii ni mada ndefu na inaendelea. Kaa tayari kwa sehemu ya pili na ya tatu mpaka ya nne. Matukio kwa hawa ambao tuliokwisha kuwaeleza hapo awali walifanikiwa vipi na kufaulu vipi, ni kufuata utaratibu ambao tumeuelekeza. Insha Allah, kwa siku mbili tutakuwepo katika ardhi ya Kenya. Piga namba za simu ambazo zitakuwa zinawekwa hapo. Kuna ya WhatsApp inshallah, lakini pia tutaongeza na namba ambayo tutakuwa tunapatikana Kenya. Kwa leo itoshe, lakini inshallah kumalizika darasa la leo ndio mwanzo wa darasa linalofuata. Share, comment, subscribe channel yetu ya Khalifa Makarama TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.